Kwa sababu yale majini kuna muda fulani yanakuwa yanaondoka, kama kipindi cha mfungo wa Ramadhani, kama mfungo kwenye hija, yanasema yanakwenda hija. Yakienda hija, manake anakuwa amemwacha yule mama yuko free.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu vingine anaweza kuwa anavizungumza yenyewe yale hayaelewi, lakini kumbe mle ndani yalikuwa yamefunga kila chumba kamera, kamera, kamera za kuzimu.
Mhm. Mm. Sawa. Yamefunga? Ehe. Sawa. Vyuma vyote.
Sebleni kamera, vyumbani kamera, alafu na kule kuzimu kwao kamera.
Mm.
Kwa hiyo yanapokuja yanacheki kwenye kamera zao, yanajua kwamba nini kilichokuwa kinafanyika kama yenyewe hayapo.
Mm. Mm. Sawa.
Yanajua. Unaona?
Mm.
Na kama kuna mazungumzo mlizungumza ndani ya nyumba mle, yanakuwa yameshajirekodiwa pale.
Mm. Sawa.
Yanaelewa tena.
Mm. Mm.
Sasa mimi nikawa najiuliza, lakini sasa hivi kuishi ulimwengu usio na uhuru mwisho wake ni nini?
Mhm. Sawa. Unatafakari.
Natafakari, mnaishi ulimwengu usio na uhuru manake ni nini?
Mm. Mm. Mm.
Huyo mama akiamua kuongea kulalamika kutwa kuanzia saa 2 saa 3 usiku, anaweza akawa anaongea tu mpaka saa 11 alfajiri alali, mpaka unaona kero kuwepo mle ndani mle, kwamba sasa wewe hata usiku unaongea, wewe hujui ni muda wa kulala huu, eh?
Mm. Mm.
Unaongea kwa nini unaongea?
Mm.
Mimi hivi na hivi naongea hivi na hivi ili kwenda karudi hivi na hivi na hivi.
Mm.
Bwana, ikifika saa 11 ndio anapata usingizi, anaweza akalala mpaka saa 4 alfajiri.
Sawa. Analalamika tu.
Analalamika tu.
Maumivu. Maumivu.
Sio maumivu, mnakuwa mnalaumiana ndani ya familia tu.
Mm. Ugomvi.
Yani ugomvi uishi ndani ya familia.
Sawa.
Ugomvi, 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 ugomvi. Mpaka muda mwingine unaamua tu unakaa kimya.
Mm.
Yeye aongee peke yake tu.
Mm.
Ongee peke yake. Yenyewe yanamwambia kwamba unaona mume wako anakaa kimya, amelala, ameshakudharau.
Mm.
Amekuona wewe mpumbavu.
Sawa.
Alafu kwa nini bado unaendelea kukaa hapa wewe? Tushakwambia ondoka. Unajua mtu kukaa kimya ni kukudharau.
Eh, eh.
Sasa naye anambia sasa unakaa kimya, kwa nini unanidharau hivi na hivi?
Mm.
Unaambia sio nakudharau, mambo mengine tumeshaongea yameisha. Sasa tunaendelea kuulizana jambo moja hilo la kazi gani na tusaidia nini?
Yeah.
Huu ni muda wa kupumzika, ni muda wa kulala, kutafakari ya kesho.
Ndio.
Sio kwamba mnaanza mnaongea hayo hayo tu hayo. Kumbe yenyewe bwana yanakuwa yanamuingia kinafsi au kiroho ili aongee, yani akusumbue tu, wewe baadaye uamue tu kufukuza tu kumwambia bwana sasa ondoka hapa.
Mm. Sawa. Mm.
Nimechoka na buguza za usiku hizi.
Mm. Mm.
Basi mtumishi wa Mungu tumeishi kwa mfumo huo.
Mm.
Nikawa na tafakari sana kwamba lakini huyu bibi anayekuja kama bibi yake, huyu sio bibi yake huyu.
Mm.
Huyu bibi yake wa wapi?
Mhm. Ndio. Unajiuliza.
Najiuliza huyu bibi yake wa wapi?
Ndio.
Aliposema bibi yake wakati kwenye ukoo wake hafahamiki, yeye ndo anamfahamu peke yake, inamsaidia nini?
Mm.
Au babu yako alifariki siku nyingi zilizopita, ndugu zako wote kwenye ukoo hawatokewi na babu yako huyo, wala mama yako atokewi na baba yake, wala asumbuliwi na baba yake. Wewe mjukuu unakuja kusumbuliwa, inakusaidia nini?
Mm. Ndio.
Na hii ni faida ya nani?
Yeah.
Nikawa nasema huu ni utapeli huu.
Sawa.
Mimi nawaza kwenye nafsi yangu kwamba huu utakuwa ni utapeli sasa huu.
Mm.
Sasa kuna kipindi sasa nikiwa tu niko nyumbani nimepumzika, mtumishi wa Mungu, mara magonjwa kama nilivyokuambia alikuwa yaishi, vichomi haviishi, mara sasa magonjwa ya tumbo, mara nini.
Mhm. Mm. Ndio. Sawa. Mm.
Siku nyingine nikaja nikatapika damu sana, kaenda hospitali huku na huku, nikawa naongezewa damu ghafla tu hivi na baadaye.
Sawa. Mm.
Sasa nilipokuja kupumzika nyumbani baadaye, kumbe yale mapepo na binti yangu yanamkamata.
Mhm. Mm. Mm.
Yanamkamata na binti yangu.
Mhm.
Lakini baadaye kuna binti yangu mdogo alikuwa anapenda penda kwenda kusoma tuition kwa mchungaji.
Ndio. Sawa.
Kwenda kusoma tuition kwa mchungaji.
Mm.
Baadaye mke wangu akawa ananiambia sasa nimuite mchungaji aje akuombee.
Mm. Mm.
Mimi nikawa namwambia kwamba Sasa wewe mchungaji mimi aje aniombee ili iweje?
Mm.
Aniombee ili nifanyeje?
Mhm.
Sasa mimi kama nimeugua, nimeenda hospitali, nimepewa dawa, natumia dawa.
Mm.
Sasa mchungaji anakuja kuniombea ili kwanza nifanyeje?
Sawa. Mm.
Anasema akuombee tu. Anasema hapana.
Mm.
Kumbe na yeye mke wangu kuna roho zinamwambia kwamba mme wako aje aombewe.
Yeah. Sawa.
Mimi nakataa, hakuna.
Mm.
Mimi siwezi nikaombewa. Sasa aje aombewe, siwezi kaombewa.
Mhm.
Sasa kuna siku mchungaji alikuwa anafanya maombi hapo kanisani kwake, anatoa mapepo.
Yeah.
Binti yangu alikuwa anapenda penda kwenda hapo. Sasa roho tu ilikuwa inamvuta kwa anakwenda kusikiliza kwaya, kusali hapo.
Mm. Mm.
Anakuja ananiambia, baba, kuna mtu ana mapepo, analia na mapepo.
Mm.
Basi siku moja wakati mchungaji anaombea mapepo, mke wangu alikuwa humu ndani.
Mm.
Nashangaa anakuwa kama anaumia, anajinyonga nyonga sana hivi, anaumia.
Sawa.
Anaumia. Sasa binti yangu akawa anacheka tu.
Sawa.
Anacheka, anacheka, anacheka.
Ndio.
Basi mimi baada ya kuingia naye nikakuta anajinyonga, nikamwambia unacheka nini? Mama, angalia anavyofanya sasa.
Mm.
Kumbe anavyoomba mchungaji kule, yeye huku mapepo yanaungua, yanaumia.
Ah, sawa. Sawa.
Sasa mimi nilipokuwa nimeona hivyo, roho ikawa inanijia kwamba kumbe haya mapepo haya hayana nguvu haya zaidi ya neno la Mungu haya.
Mm. Sawa.
Sasa nikawa nawaza, ipo siku nitakuja kumuita mchungaji aje ndani tu nimwambie bwana, kama tutapiga kuja kupiga story, naambia bwana nimewia tuje tuombe pamoja, hebu tuombee.
Mm.
Ili aombe mapepo yanaweza hata yakatukimbia hapa tukawa na amani hapa.
Ndio. Sawa.
Nikawa najihisi na nafsi tu inanituma hayo.
Sawa.
Lakini sijafanya hayo.
Aha.
Basi siku binti akaona kwenda kusali pale, siku mchungaji akaja kweli siku moja jioni hapo. Jioni alikuwa anakuja kunisalimia nikiwa mimi naumwa. Tunakuja basi akawa pia anapenda kuniombea. Tulikuwa tunaombaomba naye hapa.
Mm.
Siku akatuombea huyu mama mapepo yakalipuka akadondoka.
Mhm. Ndio.
Baada ya kudondoka huyu mama
Mm.
baadaye hayakuzungumza chochote.
Mm.
Baadaye sasa tukaenda kupumzika. Sasa huyu binti yangu mdogo, sasa huyu mama yake akawa kama vile amezubaa kitandani.
Mm. Sawa.
Sasa kakamshika kifua, kakaanza kumwambia, we pepo toka, toka kwa jina la Yesu.
Aha. Mhm.
Akaanza kulipuka kwamba tunaumia, tunaumia, unatumia, tunaumia, tunaumia.
Kale katoto kadogo.
Sasa nikauliza, wewe ni nani unaopiga kelele? Wakasema ni sisi tuliotumwa.
Eh. Eh.
Tumetumwa kufanya nini? Tumetumwa kuja kumuua leo mke wako.
Mhm.
Tumetumwa kuja kumuua leo mke wangu? Anakosa gani?
Mm.
Sisi tumetumwa tu.
Mm.
Sasa yale mapepo, kulikuwa kuna ishara moja yalishatuambia kwamba ikitokea shida unakamata kidole cha kushoto ya kidole gumba, kama yaliko kule anakuja.
Mm. Sawa.
Kukamata wapi? Unaona?
Mm.
Sasa ile pepo mingine ikaanza kuniambia kwamba wewe unafikiri marafiki zenu watakuja leo?
Ndio.
Leo marafiki hawapo.
Hawapo leo.
Leo hawatakuja. Unafikiri hata mkiwaita vipi hawaji.
Mm.
Wako mbali sana. Leo sisi tunakuja kuwanyoosha leo.
Sawa.
Sasa mimi nikawa nahisi wale watakuwa ni hawa hawa.
Mm.
Kwa nini wasije na huyu amekuja? Ameingiaje kwenye himaya ya wengine na yeye akakaa na kuweza kufanya uhalifu?
Mm. Mm.
Hapana. Unaona?
Ndio.
Baadaye ananiambia kwamba sasa mchungaji wenu si hayupo, mmebaki peke yenu, tuone nani wa kuwasaidia sasa.
Sawa. Ah. Sawa. Sawa.
Unaona? Basi kale aka kabinti kanakemea, kamata huyo mama anakuwa anaumia, kamkamata anaumia.
Mm.
Nikasema kweli sasa kamepata roho ya wapi aka katoto?
Mhm. Sawa.
Na wakaniambia huyu mtoto ana shoti, akitushika tunaungua.
Ehe.
Huyu ni mtoto wa maajabu sana.
Mhm.
Kesho tunaungua. Akasema sasa mke wangu akanishauri, hebu tuanze kusali kwenye kanisa hili.
Mm. Sawa.
Inaonekana hili kanisa lina nguvu.
Ndio.
Na huyu mtoto kwenda kusali huku ni Mungu tu.
Sawa.
Kana amemuonyesha.
Mhm.
Basi tukawa tunasali, mchungaji anakuja anatuombea, tuombea hapa, mara mapepo yakawa yanalipuka.
Mm. Mm. Sawa.
Yanalipuka, mara Binti yangu naye akawa kama vile lizezeta hivi, akienda kanisani pale anakuwa kama haelewi.
Yule mkubwa.
Yule mkubwa.
Mm.
Mama yake akasema hapana. Akaniambia huyu binti itakuwa na shida.
Mm. Sawa.
Ana shida ya kiroho, huyu anatakiwa maombi.
Sawa.
Hawezi akafika kanisani akawa yuko hivi amezubaa, anahitaji maombi.
Mhm. Mm.
Nikamwambia si tumetoka kanisani, lakini hata hivyo sema hamna, inabidi mchungaji. Akaongea kwa mchungaji, mchungaji baadaye mtakuja kufanya maombi kabla huyu binti hawajaondoka, kwa sababu ilikuwa jioni warudi kule nyumbani.
Mm.
Basi mchungaji jioni akaja piga maombi, yule binti akawa yuko kama zezeta, ongei wala hafanyi nini, lakini akawa ameenda amekimbia kulala kule ndani kule chumbani kwake.
Mm. Sawa.
Mimi nimeenda kumtoa kule, kumuita kule aje kumbembeleza. Baadaye yale mapepo yakaanza kuongea, yananiambia hapana, sisi tu tumeletwa kama walinzi kumlinda huyu baba. Yananiita baba.
Sawa.
Sasa mke wangu anasema hivi kuna pepo la kuita mtu baba?
Mhm.
Hili ni pepo au huyu binti ana act tu? Hii sio mapepo. Kwa mapepo anaitaga na baba. Sijui kuona pepo linaloita baba.
Mhm. Mm.
Basi bwana, baadaye mchungaji amekuja ameomba, ameomba, lakini wapi, omba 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 omba, akawa kama amefunguka lakini hamna, amefunguka lakini hamna.
Mm.
Sasa siku wakati huo wote mimi sijatambua kwamba kuna mapepo ambayo bado yananitesa kwenye nafsi yangu, nikiwa natambua wachawi wananitesa kwenye nafsi yangu.
Mm. Sawa. Sawa.
Na ugonjwa huu mimi narogwa na wachawi.
Mm.
Na mchawi ni nani? Nafikiria kwamba waganga walikuwa wananiambia, nilialikwa kwenye sherehe moja, nilikunywa chai, ile chai iliwekwa dawa
Mm. Mm. Kuna hiyo sherehe.
kwenye sherehe fulani kwenye jamii iliwekwa dawa.
Mhm.
Kwa hiyo hiyo dawa ndio inayonitesa.
Sawa.
Hiyo dawa ndio inayonitesa, ndio inayosababisha nakuwa natapika.
Ah. Mhm.
Na mimi nilikuwa naamini, nimetembea kama waganga wa tatu hivi, wanasema, wengine wanasema nilikunywa kwenye soda, iliwekwa kwenye soda, hiyo dawa ndio niliinywa, ndio iko tumboni, ndio inayonitesa.
Sawa. Mm. Mhm.
Na ndio nilikuwa naamini hivyo. Na sikuamini kama mapepo yaliweza kuwa yananitesa yenyewe.
Mm. Sawa.
Basi
Mhm.
siku ya binti kumwombea,
Siku ya pili mchungaji alikuja kwa ajili ya kumwombea binti.
kwa sababu siku ya kwanza tulimwacha alale.
Mm.
Tulimwambia alale. Siku ya pili sasa ilikuwa majira kama ya saa 8 saa 9 hivi, alikuja mchungaji.
Ndio.
Baada ya kuja mchungaji akawa amemuita na mwinjilisti, mzee wa kanisa.
Mm. Mm. Sawa.
Basi mchungaji ndio alitangulia hapa katika kuomba. Kumbe anaomba, binti anaomba tu, amekaa kama zezeta, asemi, mara anapiga tu kelele.
Mm.
Baadaye akaingia na mwinjilisti hapo, akaanza kuomba kuomba kuomba. Mara yule binti akaanguka.
Mm.
Baada ya kuanguka, unaona, mara mchungaji akaanza kumuita kwa jina fulani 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 fulani, toka huko uliko fulani, toka uliko fulani fulani.
Ndio. Mm.
Akaitika abe, wewe fulani ndio
Mm.
unatutambua sisi, ndio. Huyu nani? Huyu baba.
Mm.
Huyu nani? Huyu mama. Huyu au wadogo zangu akina fulani na fulani na fulani.
Mm.
Mimi nani? Wewe ni fulani.
Ndio.
Wewe nani? Akaona kwamba hapa sasa ufahamu upo.
Umerudi.
Umerudi.
Mm.
Basi sasa akaanza kumwambia ulikuwa wapi?
Mhm.
Binti sasa akaanza kuzungumza.
Ndio.
Akaanza kutoa ushuhuda alikokuwa anapelekwa na mapepo, kwamba nyinyi jana mlikuwa mnamuombea siku na lijitu lilikuwa limewekwa hapo, mimi tumekaa huko kuzimu tunawaangalia tu, tunawashangaa tu, mnaliombea lijitu lakini nimeona kama linafanana mimi.
Mm. Ndio. Mm. Sawa.
Nawauliza huyo mbona anafanana mimi? Wanasema hiyo ni sura tu tumechukua, lakini wewe huko huku.
Sawa. Mm.
Akasema katika maombi tukaona kuna chupa, ndani ya chupa yuko baba na mama mle ndani ya chupa.
Mhm.
Kuna chupa, sisi nafsi zetu ziko kwenye chupa.
Sawa.
Baadaye ile chupa ikapasuka.
Mhm.
Baada ya kupasuka, wanasema nafsi yangu ikatoka.
Sawa. Nafsi yako wewe.
Baadaye anasema ni mtu kabisa anatoka, ni mimi.
Mhm. Sawa.
Baadaye chupa ya pili kapasuka, akaona mama yake ametoka.
Ndio, ndio.
Ametoka kule. Baadaye kuna skrini kule.
Mm.
Wakaanza kumuonyesha sasa. Wakamwambia unaona babako kinachomsumbua tukuonyeshe sasa.
Ndio.
Skrini picha zikaingia hapo.
Sawa.
Wakaanza kumuonyesha tangu ugonjwa wangu uanze, kuanguka kwangu kuanze, kutapika kwangu.
Ndio.
Wakawa limewekwa jalala.
Mhm.
Nasema hilo ni jalala hapo kwenye uvimbe anapopaona. Umeona hiyo ni jalala hilo tumeliweka sisi hilo.
Ndio.
Tuliamua tu kumtesa kwa sababu kuna vitu tulivyokuwa tunavitaka wao walikuwa wataki kuvitimiza.
Mm. Mm.
Kwa kuwa alikuwa ni mjeuri, tukaona sisi tumtese tu.
Ndio. Sawa.
Sisi tukaona tu tumtese.
Mm.
Akasema hata siku ile anaugua anatapika, lilikuwa tu ni michezo tu, kwa sababu lilikuwepo jini limebeba machupa.
Mm. Mm.
Manake ilikuwa likiabinya hivi zile chupa zinakuwa zinamwaga dawa.
Ndio.
Basi zikishamwaga unakuta wewe, mimi nakuwa natapika damu. Sasa unakuta mtu anatapika damu, anatapika damu.
Ndio.
Anasema unapotapika damu, anasema pale ikawa inaonekana nafsi imeondolewa, imekaa pembeni, alafu kuna jitu limewekwa pale ndio linalotapika.
Mm. Mhm. Mm. Sawa.
Anasema inaonekana ile jitu linatapika linaumia kabisa, linatapika linaumia. Anasema ila nafsi ya mimi sasa iko pembeni, nimekaa pembeni kabisa, naonekana niko pembeni, sitapiki mimi pale.
Mm. Mm. Mm.
Basi baadaye nikaweza kutapika, narudishwa pale. Baadaye wachukua tena kachupa nyingine, jamaa wanabinya zile chupa zinatoa damu.
Eh.
Sasa zinatoa damu, manake unajikuta mtu anaanza kutapika pale, anatapika, anatapika na nafsi inakuwa imeondolewa iko pembeni.
Ndio.
Kwa hiyo akawa ameshuhudia hayo.
Mm.
Kwa mara ya kwanza ndio nikaanza kugundua kwamba kumbe haya mateso yote ninayoteseka na nachokisimulia huyu mtoto ni ukweli mtupu.
Mm. Sawa.
Jinsi ugonjwa ulivyoanza na jinsi alivyosimulia ni ukweli mtupu.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo kumbe hiki ninachoteseka kule kilikuwa kinaonekana, na hawa wanaonitesa ni hawa majini.
Mm.
Basi baada ya mchungaji kuwa sasa anaomba kuharibu, yani kuomba kutoa zile nguvu zinazomtesa binti, kumuondoa na yale.
Ndio. Mm.
Basi baadaye mamake naye alianguka, yakaanza kusema kwamba ni sisi ndio tuliomtesa, we sisi ndio tuliokuwa tunamtesa huyu bwana, kwa sababu yeye alikuwa mjeuri.
Mm.
Kuna vitu tunawaambia kwamba wavitekeleze, kama kutujengea nyumba, ndani ya nyumba chumba chetu wenyewe hawataki.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo wenyewe walikuwa wajeuri, kwa kuwa walikuwa wajeuri na sisi tulikuwa tunaamua tuwatese.
Mm.
Na hata hivyo uchumi wao tumeuharibu siku nyingi sana.
Sawa.
Sema uchumi wao tumeuharibu, manake kila wakipata pesa, kila watakaolifanya tulikuwa sisi tunaliharibu.
Mhm.
Walikuwa hawawezi kufanikiwa. Na mpaka sasa tumewaharibia mambo mengi sana.
Sawa. Mm.
Tumeharibia na wale waganga wote waliokuwa wanakwenda kwa ajili ya kupata tiba tulikuwa tunawaelekeza, wote walikuwa ni mawakala zetu.
Mm.
Na sisi tulikuwa wao kabla ya kufika kule sisi tumesha kwenda kubadilisha kila kitu.
Ah, sawa.
Wakishafika pale manake wanachopewa sicho cha kuwatibu wao.
Sawa.
Kwa hiyo sisi ndio tumewaharibia kila kitu na tutaendelea kuwatesa, tutaendelea kuwaharibu.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Wanasema hivyo. Basi kumbe na sisi tukasema sasa haya yote tumeyajua kwa ajili ya maombezi ya mtumishi wa Mungu wa mchungaji.
Ndio. Sawa.
Kanisa ndio limetuokoa kutokana na utumwa.
Mm.
Na akasema kwamba mwaka huu ndio ulikuwa mwaka wenu wa mwisho, tuliwapeni mwaka wa mwisho wa kuishi duniani.
Mhm.
Manake ilikuwa wewe baba ufe, tumfate tumuue mama, tufate tumuue huyu binti mkubwa, baadaye tuanze kuua na hao watoto wadogo wadogo, maana tulikuwa tunasambaratisha familia yote.
Mm. Mm. Sawa.
Basi kuambia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sasa mmeshindwa.
Mm.
Basi mtumishi wa Mungu katika Bwana,
Ndio.
maisha haya hapo ndipo ilikuwa ni mwanzo wa kujua hizi nguvu za giza, haya mapepo ndiyo yaliyonitesa miaka yote hiyo.
Mm. Mm.
Sawa.
Yalinitesa na yeye yenyewe alikiri kwa kichwa chao kwamba yenyewe ndio yalikuwa anatutesa.
Mm. Ndio, ndio.
Ingawa yalituambia maneno mengi, mengine yalikuwa wanatudanganya, lakini wasema mwanzo walikuwa wanatusaidia, lakini mwishoni walianza kutuadhibu wao wenyewe kwa kututesa, kwa sababu baadhi ya masharti tulikuwa tuyafati.
Mm. Sawa. Mm. Sawa. Ndio.
Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tulijikita katika imani, tuliamua sasa kuokoka rasmi kwamba tumfate Mwenyezi Mungu, tumfate Mungu aliye hai, hasa tuwe upande wa Yesu Kristo ili aweze kutuokoa katika maisha, kwa sababu vikwazo tulivyopitia ni vikwazo tukasema sasa vimetosha.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Amen. Mm. Amina.
Kama Mungu ameweza kutulinda, ameweza kutuokoa na ameweza kutuonyesha njia ya uzima na kweli, hakuna sababu yoyote kumbe tukasema kumbe hakika Mungu anaweza.
Ndio. Mm.
Kama Mungu akupanga uangamie, basi wewe unaweza ukapona.
Mm. Kabisa.
Na mimi nimeshuhudia hayo.
Mm.
Nimeshuhudia hayo, nimepona kutoka kwenye roho ya mauti.
Ndio. Amen.
Nimepona kutoka kwenye roho ya mauti kwa sababu ilifikia kipindi nilikuwa nakata tamaa kabisa ya maisha, magonjwa yaishi.
Mm. Sawa.
Unaweza ukakaa tu unajikuta mwili hauna nguvu, mwili umekosa nguvu, unaona hata hamu ya kula hauna, basi we mradi umekaa, basi upo tu.
Mm. Ndio, ndio. Mm. Ndio.
Basi tukajikita kwenye maombi, tukajikita kwenye kanisa na hakika Mungu alimtumia malaika ambao huyo binti mdogo kulijua kanisa la kweli, na alikwenda na binti ndio alituvuta kwenda kwenye kanisa hilo.
Mm. Ndio. Sawa.
Na hakika Mungu atukuzwe.
Amina, amina mtumishi. Mungu akubariki sana.
Amen.